Oya, tunastaafu lakini huyu mtoto anatupa maisha mazuri, burudani.
Bana, kutoka katika ukurasa kwa Mbosso ameandika katika video hii ambayo nimekuwekea hapo, ameandika kwamba Jumatatu yangu ya leo imeanza vizuri sana. Nimepokea moja kati ya klipu ambayo imewagusa moyo wangu kuona kuna jamii kubwa ya watu wenye umri wa wazazi wangu kama si babu zangu kupenda mziki wangu. Asanteni sana, hii inanitia nguvu ya kuendelea kuongeza bidii na kufanya vizuri siku zote. Niambie wewe hapo chini katika comment umejifunza nini kupitia klipu hii. Yaani ni maneno ambayo Mbosso amejaribu kwenda kuyaandika kulingana na kwamba video hiyo ni mtu ambaye aliongea maneno ya kushtukiza sana, yani kana kwamba alikuwa ametoka kustaafu, lakini anamaanisha kwamba nyimbo ya kwake Mbosso inampa burudani kwa kile ambacho amekuwepo akikisikia kwa muda mrefu, na nyimbo ya kwake Mbosso imekuwa ikimpa nasaha kubwa kwa yale maisha ambayo amekuwa akiyaishi, na ipo wazi kwamba nyimbo nyingi za Mbosso zimekuwa zikiwagusa watu wengi especially wenye familia na ambao walikuwa nje ya familia, especially kwenye mahusiano na ambao walikuwa nje ya mahusiano. Kwa kifupi, uandishi wa kwake Mbosso umekuwa ukiwagusa watu wengi zaidi. Hilo pia hata mimi ninathibitisha hivyo. Je, wewe una lipi la kusema katika comment? Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kujua wapi tunapoelekea. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa fupi zitakazofuata. Bye bye for now.